Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kutangaza kuachana rasmi na beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea Pascal Serge Wawa, ambapo kwa upande mwingine kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba umeweza kuthibitisha taarifa hizo. Taarifa inasema hivi: cha kwanza wameweza kumposti Pascal Wawa, kisha wakaandika thank you Wawa, wakimshukuru Wawa kwa kile ambacho amekifanya ndani ya kikosi cha Simba. Kisha kwa chini Simba wakaandika ujumbe unaosema hivi: baada ya kuitumikia timu yetu misimu minne, Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya kikosi chetu msimu ujao. Mkataba wake utamalizika mwisho wa mwezi huu na mchezo wa Alhamisi dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa mchezo wake wa mwisho. Wakaandika nguvu moja. Hapa Simba wakithibitisha kwamba Pascal Wawa yeye pamoja na Simba ndoa yake imefikia mwisho. Wawa amedumu Simba kwa misimu minne. Ndani ya misimu minne Pascal Wawa amepata mafanikio makubwa sana. Miongoni mwa mafanikio ambayo Pascal Wawa ambaye ameweza kuyapata katika misimu minne ndani ya kikosi cha Simba ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo, yani msimu wa mwaka 2018, 2019, 2019, 2020, 2020, 2021. Msimu wa mwaka 2021, 2022 ubingwa umeenda kwa Yanga. Kwa hiyo Wawa katika misimu minne amepata ubingwa mara tatu mfululizo. Wawa ametwaa ngao ya jamii mara tatu mfululizo, na bila kusahau Pascal Wawa ameweza kubeba kombe la Mapinduzi Cup mara moja. Na mafanikio katika ngazi ya kimataifa, Pascal Wawa ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba ndani ya misimu minne kushiriki hatua ya robo fainali kunako michuano ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Yani msimu wa mwaka 2018 2019 klabu ya soka ya Simba iliweza kushiriki hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine msimu huu tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kushiriki hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo Pascal Wawa ameweza kuyapata akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pascal Wawa siku ya leo ameweza kuagwa, na hii inamfanya kuwa mchezaji wa tatu ndani ya kikosi cha Simba kupewa mkono wa kwaheri. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye aliweza kuagwa ndani ya kikosi cha Simba ni mchezaji Bernard Morrison ambaye mkataba wake unamalizika Agosti 14, lakini Simba ndio hivyo walishamuaga. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameagwa katika siku za karibuni ni Rally Bwalya, ambapo Bwalya ameweza kuagwa kwa sababu ameuzwa katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini, na Simba waliweza kucheza mchezo dhidi ya KMC ukawa ni mchezo maalum wa kumuaga Rally Bwalya. Sasa ni zamu ya Pascal Wawa kuagwa katika mchezo wa Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wa Pascal Wawa ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo ameichezea kwa mafanikio makubwa na amefurahia sana mafanikio ambayo ameyapata. Hakika Simba itaendelea kuwa katika damu yake na ni miongoni mwa klabu ambayo ina upendo wa dhati ndani ya wachezaji na viongozi. Huyo ndio Pascal Wawa Sultan ambaye umri wake ndio umeweza kumuondoa ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia Wawa ana umri wa miaka 38. Sasa mara baada ya Wawa kuondoka, hii ndiyo orodha ya wachezaji wengine ambao huenda wakaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji ambaye anatazamiwa kuondoka ni Tadeo Lwanga kutoka katika nchi ya Uganda. Mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kuachana naye ni Meddie Kagere, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, na bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye anatazamiwa kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa wazawa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni. Hiyo ndiyo taarifa kubwa kutoka Simba siku ya leo kuhusiana na Simba kutangaza rasmi kuachana na Pascal Wawa. Hakika huzuni imeweza kutanda kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya Wawa kutangazwa rasmi atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Pascal Wawa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Zimekuuma vipi? Utamkumbuka vipi Pascal Wawa? Nenda eneo la comment ka comment na ushare hisia zako kuhusiana na Wawa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Asante, bye bye.